Kwamba Delila akamwambia Samson, unawezaje kusema unanipenda na hali moyo wako uko mbali na mimi? Umenidanganya hizi mara zote, hukuniambia kilicho ndani ya moyo wako. Alipogusa moyo wa Samson, Samson akashindwa kuwa na amani. Samson akashindwa kuvumilia. Samson akajikuta ameanguka. Samson akamwambia Delila, wacha nikwambie ukweli, mimi ni mnadhiri wa Mungu na wewe haujawahi kupita katika gereza. Amekamata moyo wake, amemwambia siri ya moyo wake. Kisoma mstari wa 20, neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo amemweka kwenye mapaja yake, akamweka usingizi, akamnyoa nywele zake zote zikaisha. Samson alijiinua kama kawaida, wakati ambapo aliona kwamba Wafilisti wanakuja kuangamiza, akafikiria ya kwamba ni zile nguvu ambazo alikuwa amezoea kuwa nazo, alijinyoosha akaamka kama kawaida, akawaendea Wafilisti. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 20, hakujua ya kwamba Mungu amemwacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alitoa kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake, akikitoa kwenye ufalme wa giza, akamwambia Shetani, nguvu zikamtoka. Baada ya nguvu, Wafilisti wakaja wakamshika, wakamtoa macho, wakaanza kumtesa na kumzungusha na kumwaibisha na kumdhalilisha. Shetani atakuaibisha, Shetani atakudhalilisha, Shetani atakutanga ndio watu wa Mungu, Shetani atakuaibisha. Wacha nikwambie, hii neema ambayo tumepata ya wokovu ni kitu cha muhimu sana. Usicheze na wokovu wako, usicheze na wokovu wako Mkristo. Tazama wokovu wako, simama na wokovu wako. Tunapokwenda kufunga mwaka, funga mwaka na Mungu na ufungue mwaka na Mungu. Haleluya! Simama na wokovu wako. Katika Ezekiel 36